Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki: ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.
Mtazamaji, karibu katika makala ya You Are What You Eat. Makala hii inakujia kila siku ya Jumanne kupitia Global TV Online. Na leo tutaangazia umuhimu wa kula dagaa. Kula dagaa kuna faida gani mwilini? Siku za nyuma, imani za watu wengi ilikuwa dagaa ni kitoweo cha watu masikini. Huonekana kuwa kununua dagaa sokoni au dukani kwa ajili ya kitoweo ni dalili za muhusika kuishiwa au kuwa na bajeti ndogo. Ninayekusimulia makala hii ni mimi Felista Masae na imeandaliwa na mtaalamu wa lishe Abdalla Mandai. Ukweli ni kwamba uwe maskini au tajiri, kama unajali afya yako, kula samaki au aina ya dagaa ni muhimu kuliko nyama au kuku waliofanywa kuwa makange. Katika makala haya tutaangalia kwa kina faida za kiafya za dagaa ambao wana faida kubwa sana katika kupambana na kutoa kinga ya magonjwa hatari kama ya moyo. Faida ya kwanza kabisa, unapotumia dagaa unalinda afya ya moyo. Kama ilivyo kwa karanga na korosho, dagaa nao wameonyesha kuwa na faida kubwa kwa wenye matatizo ya magonjwa ya moyo. Dagaa wana virutubisho vingi na miongoni mwa virutubisho hivyo wana kiwango kikubwa cha omega 3 pamoja na fatty acids. Katika tafiti nyingi za magonjwa ya moyo na tiba zake, virutubisho vya omega 3 vimeonekana kuwa na dawa au kinga kubwa sana ya magonjwa ya moyo. Chanzo kikuu cha virutubisho hivyo si vingine bali ni samaki pamoja na dagaa. Aidha, dagaa pia ni chanzo kizuri cha vitamini B, ikiwa ni chanzo kizuri cha pili baada ya maini. Vitamini hii hufanya kazi kubwa ya kuboresha ustawi wa moyo na hivyo kuwa chakula kizuri cha kumpa ahueni na kinga madhubuti mlaji dhidi ya magonjwa ya moyo. Dagaa ni chanzo kingine kizuri cha madini ya calcium yenye jukumu la kuimarisha mifupa ya mwili. Lakini pia kwenye dagaa kuna vitamini D ambayo huwa nadra sana kupatikana kwenye lishe. Vitamini D hufanya kazi muhimu ya kuimarisha afya ya mifupa, kwani ndiyo inayosaidia unyonywaji mwilini wa madini ya calcium. Vilevile, dagaa ni chanzo kizuri cha madini aina ya phosphorus ambayo nayo pia huimarisha mifupa. Kwa miaka mingi, watafiti wameona jinsi ambavyo dagaa inaweza kudhibiti seli zinazosambaza saratani mwilini. Hivyo, imethibitika pasi na shaka kuwa virutubisho hivyo vilivyomo kwenye dagaa huweza kutoa kinga kubwa dhidi ya ugonjwa wa saratani. Na pia kwa upande mwingine, dagaa wamejaa protini. Kama una upungufu wa protini mwilini, basi kula dagaa, kwani wao wana kiwango kikubwa cha kirutubisho hicho. Protini husaidia uzalishaji wa amino acids ambazo ni muhimu kwa uzalishaji wa chembe hai mwilini na uimarishaji wa mfumo wa kinga ya mwili, kitaalamu huita body immune system. Hivyo kwa ushauri basi, wagonjwa wa figo na wale wenye matatizo ya gout wanashauriwa kula dagaa kiasi kidogo na kwa tahadhari kubwa au kuepuka kabisa. Hii ni kwa sababu kama ilivyo kwa baadhi ya vyakula vingine, dagaa huwa na vitu ambavyo vinaweza kuwasumbua watu wenye magonjwa hayo, na vinginevyo dagaa sio chakula cha kukosa kula. Makala haya huandaliwa na mtaalamu wa lishe ambaye ni Abdalla Mandai na husimuliwa nami Felista Masae, na hii ni makala ya You Are What You Eat. Na ni kwa udhamini mzuri kabisa wa Jafar G Hardware and Machinery Company. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya usalama vya aina zote, vipo vya ujenzi, migodini pamoja na hospitalini. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawapata kupitia namba yao ya simu ambayo ni 0753 600 099 na wanapatikana Kariakoo pamoja na Masaki jijini Dar es Salaam.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global.